Kwa mara nyingine tena Tanzania inaushangaza ulimwengu kumpata spika wa bunge mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Tulia Ackson. Na hii ni kutokana tu na aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai kujiuzulu katika bunge la 12. Sasa muhimili unashikwa na mwanamke. Lakini Tulia Ackson alipata umaarufu wapi? Tulia Ackson alianza kuzungumziwa kwenye nini na sehemu gani mpaka akawa mzoefu kwa kiwango kikubwa kiasi hichi na leo kuaminika na Chama cha Mapinduzi CCM kumkabidhi muhimili wa bunge? Twende pamoja mimi na wewe tuweze kumtazama ama kumjua kiundani zaidi Tulia Ackson ni nani na alianza kuvuma na kusikika mwaka gani. Historia inaanza kwa kusema kwamba jina la Dr. Tulia Ackson lilianza kuvuma katika siasa ilikuwa mwaka 2014, hapo alipoteuliwa na rais mstaafu Jakaya Kikwete kuwa mjumbe wa bunge maalumu la katiba. Ila jina lake lilivuma zaidi ilipofika mwaka 2015 Oktoba, akiwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Umaarufu wake kwa mwaka 2015 huu ulitokana na ile kesi iliyofunguliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, lile swala la kupinga kuzuiwa kukusanyika mita 200 kutoka kilipo kituo cha kupigia kura. Katika kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, lakini serikali ilishinda, hivyo mikutano wala mikusanyiko kutokuruhusiwa umbali wa mita 200 baada ya kupiga kura. Lakini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, hayati John Pombe Magufuli alimteua kuwa mbunge na akagombea unaibu spika aliyoshinda kabla hajashinda ule ubunge mjini Mbeya kwa uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020, kisha kuteuliwa nafasi yake ya unaibu spika katika bunge la 12. Wadadisi wa duru za kisiasa walitazama uteuzi huo kuwa ni sehemu ya mafanikio yaliyotokana na umahiri wake katika masuala ya sheria, huku akiisaidia serikali katika kesi zilizoikabili mahakama. Lakini Dr. Tulia alizaliwa wapi? Historia inatuambia kwamba Dr. Tulia alizaliwa mwaka 1976, ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 23 katika kata ya Buyaga wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Safari yake ya elimu ilianzia shule ya msingi Mabonde iliyopo Tukuyu kabla hajachaguliwa kujiunga na sekondari ya wasichana Loleza ya Mbeya mjini na baadaye sekondari ya wasichana Zanaki iliyopo jijini Dar es Salaam. Na baadaye alikuja kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, huko alikosoma shahada ya kwanza ya sheria na kuhitimu mwaka 2001. Na kati ya mwaka 2003 na mwaka 2007 historia inasema kwamba akaenda kusoma shahada ya uzamivu chuo kikuu cha Cape Town nchini South Africa. Na kati ya mwaka 2001 hadi mwaka 2011 Dr. Tulia alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu Dar es Salaam kabla hajateuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Hii ni stori kwa ufupi ambayo inamhusisha Dr. Tulia Ackson ambaye kwa sasa ndiye aliyeishika muhimili wa bunge la 12. Kama una maoni yoyote yanayomhusu mwanamke huyu, basi nakupa nafasi ya kuandika komenti yako hapo chini. Kama una nafasi ya kunikosoa, bado nakupa nafasi ya kufanya jambo hilo. Asante. Hii inaitwa Bongo Leo. Usichoke kunifuatilia. Tukutane kwa wakati mwingine.